Tumefanikiwa kufika kwa mteja huyu katika zoezi la kutafuta wateja waliositishiwa huduma ya maji kwa muda mrefu. Tulivyofika kwa mteja huyu tumekuta kwake huduma inaendelea, lakini tukiangalia kwenye mfumo amesitishiwa tangu mwaka jana mwezi wa 12 mwaka 2023, lakini mpaka sasa huduma kwake inaendelea na hakuna malipo yoyote anayofanya. Inaonekana ni miongoni mwa wateja wanaohujumu mamlaka. Pia ana mifugo mingi hapa kama mnavyoona, kuna mabanda ya nguruwe. Ona hapa kuna mfumo wa kunyoshea mifugo. Kuna jaba hapa zimewekwa kwa ajili ya kujaza maji kwa kunyoshea nguruwe. Kila pipe hapa inaenda kwenye chumba cha nguruwe. Kwa wale nguruwe wanapata maji masaa yote. Pia eneo hili kuna makazi, wanaoishi hapa pia wanatumia maji. Kwa hiyo inaonekana maji wanatumia mengi kuliko kawaida na hawatulipi bili yetu. Na wateja hawa inaonekana walisitishiwa huduma kwa deni la shilingi 46,000, lakini walijirudishia huduma wao wenyewe. Onyo kwa wateja wa namna hii, tunapenda kusisitiza wale wote wanaohujumu mamlaka, hatua kali zitachukuliwa dhidi yao pindi watakapobainika. Tunaomba wateja wote tuwaombe ushirikiano kwa wale ambao wana huduma ya maji lakini hawalipii, waweze kufika ofisini kufuata taratibu za malipo ya maji.
Yaani tumejifunga maji kimakosa. Yaani tuseme ni makosa. Siwezi kusema ni wizi, ila ni makosa yamefanyika.